Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutajifunza juu ya mbinu muhimu za kutambua kwanza, kwa sababu ni vizuri uweze kutambua kwamba hapa ninajaribiwa. Lakini ukishatambua ninashindaje hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni somo ambalo ni kubwa, lakini tutajifunza kidogo sawa sana Roho Mtakatifu atakapotusemesha. Lakini kwa kipengele hicho ambacho tutajifunza leo, ni muhimu sana kumsihi Roho Mtakatifu kwamba hicho tutakachojifunza ukakifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza juu ya mbinu za kutusaidia kutambua. Na tunaposema kutambua, lazima tujue tafsiri ya jaribu ni nini. Kwa Mkristo, tafsiri ya jaribu. Unaweza kukutana na mtu ambaye sio Mkristo naye akasema ninajaribiwa sana hapa. Lakini kwa sisi Wakristo, tafsiri ya jaribu au tafsiri ya temptation ni jambo lolote linalokuja kwenye maisha ya mtu ambalo linamfikisha huyo mtu njia panda. Linamfikisha huyo mtu njia panda, na huyo mtu anafika mahali ya kujiuliza, je, nibaki na Mungu au nimwache Mungu? Tafsiri ya jaribu ni jambo lolote linalomfikisha mtu njia panda. Lazima ufike sehemu ambayo ni njia panda. Njia panda tunajua ni eneo ambayo kuna barabara mbili. Ulikuwa unatembea kwenye njia moja. Ukifika kwenye njia panda, zinakuja barabara zaidi ya moja. Manake natakiwa uchague niende barabara gani. Sasa jaribu ni jambo linalomfikisha mtu kwenye njia panda ya maisha. Na hii njia panda lengo lake ni je, nibaki na Mungu au nimwache Mungu? Na huko anaposema nibaki na Mungu au nimwache Mungu, ni zaidi ya wewe kubaki kuwa Mkristo. Ni zaidi ya wewe kusema ninaenda kanisani. Lakini anaposema nibaki na Mungu au nimwache Mungu, maana yake nibaki kutembea kwenye ile njia Mungu aliyoiweka kwenye maisha yangu au nitoke kwenye hiyo njia. Kuna watu wengi sana tunakuja kanisani. Kuna watu wengi sana tunaitwa majina ya watu walio hai. Lakini njia tunazozipita, tunapita kwenye sio ile njia ambayo Mungu alikuwa ametuumbia tuishi. Na ukija ukitafakari vizuri utagundua kuna siku tulifanya maamuzi ya kwamba ile njia Mungu aliyotufanya tuishi, hii njia inaonekanika ni ngumu. Ile eneo ambalo Mungu ameniitia linaonekanika ni gumu sana. Kwa hiyo niende kwenye njia nyingine. Sasa hapo ulipokuwa ndio ulikuwa kwenye jaribu. Hilo ndio lilikuwa jaribu lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwezo ukasema unajaribiwa kabla haujafika kwenye eneo ambalo unafanya maamuzi ya kwamba pamoja na haya mazingira mimi ninabaki na Mungu. Mimi ninabaki na njia ya Mungu. Au mwingine anafanya maamuzi anasema kutokana na haya mazingira inabidi mimi nimwache Mungu. Ushakutana na mtu ambaye anasema hata ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Pale nilipokuwa napita palikuwa ni pagumu. Kuna mtu anaweza akawa anapita kwenye mazingira anasema haya mazingira hata Mungu anayaelewa. Ilikuwa ni ngumu mimi kuendelea kwenye ile njia. Sasa Roho Mtakatifu anachotusemesha, anataka kutusemesha tujue tunapofika kwenye hizi njia panda tunatumia mbinu gani kutambua kwamba hii ni njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye maisha ya Wakristo wote kuna maeneo, haijalishi wewe ni nani, hayo maeneo lazima utapita. Kuna eneo lazima utapita ambalo hilo eneo wewe ukiangalia wengine utasema mbona wenzangu hawapiti kama mimi? Lakini ungekaa nao vizuri na wao wangekwambia hata sisi tulishapita. Wale ambao unawaona wako kanisani wamekaa miaka kadhaa, wanatembea na Mungu kwenye miaka kadhaa, ukikaa ukiangalia historia yao, kuna sehemu na wao walikuwa njia panda kama wewe. Kwa hiyo ile kwamba uko njia panda haimaanishi hautaweza kuendelea na hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenituma niongee na mtu ambaye yuko kwenye njia panda ya maamuzi, kwamba je, niache kile cha Mungu au niendelee nacho? Sasa jioni ya leo tutaangalia namna ambavyo majaribu tunaweza tukayatambua Na uzuri ya kwamba ukishatambua kwamba hili ni jaribu, itakuwa ni rahisi sana wewe kulishinda baada ya kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kwenye kipengele cha kwanza tujaribu kuangalia ni nini viashiria vya mtu anayepita kwenye jaribu, au wewe mwenyewe ukitaka kujua mimi ninapita kwenye jaribu, kuna kiashiria gani ambacho kwa kujua au kwa kutokujua kimekutokea. Na hichi kiashiria kinatokana na kwamba anayeleta majaribu kwenye maisha ya mwanadamu sio Mungu. Anayeleta majaribu kwenye maisha ya mwanadamu ni shetani. Ndio maana sehemu nyingine inasema, Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu, bali mtu hujaribiwa mwenyewe kwa tamaa zake. Maanake shetani anatumia tamaa za mwanadamu kwa ajili ya kutengeneza majaribu. Anatumia tamaa ulizonazo au anatumia maisha yako. Akiangalia maisha yako anajaribu kutafuta namna gani nitatengeneza jaribu, namna gani nitamweka huyu mtu kwenye njia panda. Sasa kuna viashiria vikubwa viwili ambavyo hivyo vitakusaidia sana kujua ya kwamba yamkini nafsi yangu na mimi ninapita kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kiashiria cha kwanza kikubwa cha kwamba unapita kwenye jaribu ni kuwa na mashaka makubwa juu ya upendo wa Mungu kwako. Kuwa na mashaka makubwa juu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Kuwa na mashaka, kuwa na doubt kwamba je, Mungu ananipenda kweli? Hivi Mungu ananipenda mimi kama anavyompenda jirani yangu? Hivi Mungu ananipenda mimi kama anavyompenda mzee fulani wa kanisa? Kiashiria hicho ni cha kwanza cha mtu ambaye anapita kwenye jaribu. Na lengo la hilo swali shetani analiletaga kwenye maisha ya mtu akiwa na lengo la kuonyesha kwamba hiyo situation unayoipitia ina define upendo wa Mungu kwenye maisha yako, kwamba unapitia hapo unapopitia kwa sababu Mungu hakupendi. Unapitia hii changamoto kwenye biashara yako kwa sababu Mungu hakupendi. Na shetani anaweza akakupa hayo mawazo na akatengeneza hayo mawazo yakawa makubwa sana kwenye moyo wako, na ukafika mahali ukawa na lile swali kwamba kama kweli Mungu ananipenda, kwa nini nimepitia hii changamoto? Kama kweli Mungu ananipenda, mimi zamani nilikuwa najua Mungu ananipenda, lakini kuna siku nilipopoteza kazi nimeanza kudoubt, hivi Mungu kweli ananipenda? Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye anapendwa na Mungu hivi apoteze kazi. Haiwezekani mtu ambaye Mungu anampenda hivi apoteze ndoa yake, apoteze biashara yake. Sasa hizo fikra ambazo zinakuja kwenye moyo wako, nyuma yake shetani ndo anazitanguliza mwanzoni, ili atakapokuletea lile jaribu lenyewe iwe ni rahisi wewe kupigwa. Anakutangulizia hiyo fikra ya wewe kuwa na maswali kwamba kama mzazi wangu amefariki na mimi nilimuomba Mungu sana, basi Mungu hanipendi. Na kutokana na kwamba Mungu hanipendi, maana yake kuna haja gani ya mimi kuendelea kupita kwenye njia ile Mungu aliyoniitia nipite? Kuna watu watakuwa wananielewa, yamkini na wao wamekuwa na hayo maswali sana, kwamba inawezekanaje mtu anayependwa na Mungu anapitia kwenye machungu, anapitia kwenye magumu. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 kuanzia mstari wa 32 mpaka 35 na kuendelea, Paulo anauliza ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu kwetu?
Anauliza ni kitu gani kina uwezo wa kututenga? Kwa nini Roho Mtakatifu alikuwa anauliza kupitia Paulo? Ni kwa sababu alikuwa anajua lile kanisa lilikuwa limefika mahali linafikiri kuna vitu vikitokea kwenye maisha yao ule upendo wa Mungu haupo, au vinafikiri vile vitu kutokea ni ishara ya kwamba Mungu hakupendi tena. Sasa Biblia inasema hakuna kitakachoweza kututenga. Tukisoma kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 35, Biblia inasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Ukiona haya maneno yamesemwa, yametamkwa, maana yake watu walikuwa na fikra kwamba hivyo vitu vinaweza kumtenga na upendo wa Kristo kwenye maisha yake. Alikuwa amefika mahali akifikiri kwamba dhiki au shida inaweza ikamtenga na upendo wa Mungu. Kumbuka tumesema jaribu ni eneo au jambo linalomfikisha mtu njia panda, kwamba anasema je, nitoke kwa Mungu au nibaki? Maana yake ukipita kwenye kipindi kigumu cha kudauti upendo wa Mungu, maana yake hiyo ni njia inayotengenezwa ili iwe rahisi wewe kuacha ule upande wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa Biblia inasema chochote tunachokipitia hakimaanishi kwamba Mungu hatupendi. Mungu amenituma nikwambie, hiyo dhiki unayoipitia sio ishara kwamba Mungu hakupendi. Ni kweli hauna kazi, lakini sio ishara kwamba Mungu hakupendi. Ni kweli bado haujaingia kwenye ndoa, lakini shetani akikuuliza uliza hilo swali, umjibu haimaanishi Mungu wangu hanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko chochote unachoweza ukakipata kwenye maisha yako. Na upendo wa Mungu kwenye maisha ya mtu haupimwi na chochote kinachokuja kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukiona unaanza kujiuliza sana, hapa ninapopita, hivi Mungu kweli ananipenda? Lazima uanze kujua kuna jaribu liko mbele yako. Kuna jaribu la maamuzi ambalo tayari shetani ameanza kukutengenezea mazingira ya kukujiuliza. Na ukishajijibu kwamba Mungu hanipendi, kuna sehemu shetani anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kiashiria cha pili, kuwa na mashaka juu ya mpango wa Mungu kwenye njia yako. Kuwa na mashaka juu ya mpango wa Mungu. Ukishaona unaingia doubt sana au maswali mengi juu ya mpango wa Mungu, kuna vitu Mungu alikusemesha zamani. Kuna vitu Mungu alikusemesha na ulikuwa una uhakika huyu ni Mungu. Ulikuwa hauna haja ya kuconfirm kwa mtu yote. Lakini inawezekana ulitafuta confirmation, ukaenda paka kwa watumishi wa Mungu wakakwambia huyu ni Mungu amesema ufanye hivi. Na ulipoanza kufanya hivyo vitu mwanzoni ulikuwa una nguvu na ulikuwa una uhakika. Lakini sasa hivi ukiangalia vizuri unasema hivi kweli ni Mungu aliyenisemesha? Hivi hichi kitu ni Mungu aliyenipa kweli? Ukijiona unaanza kuwa na mashaka, lazima ujue kuna jaribu liko mbele yako. Lazima ujue kuna mlango wa jaribu, uko kwenye season ya kuwa tested. Kuna vitu zamani ulikuwa na uhakika navyo sana. Ulikuwa na uhakika juu ya kazi yako. Yamkini kuna wengine uliingia kwenye ndoa, ulikuwa na uhakika juu ya ndoa yako. Lakini sasa hivi umefika unajiuliza uliza, hivi huyu kweli ni Mungu ndo aliyenipa? Hivi huyu mume wangu kweli ndio huyu? Huyu mke wangu ndio huyu kweli ambaye Biblia inasema tunafanana? Mbona nikiangalia hatufanani? Tunafanania kwenye nini? Ukianza kuona hayo mashaka sana, uwe na uhakika tayari kuna mlango wa jaribu uko mbele yako. Na Roho Mtakatifu anasema, anakupa viashiria kwa sababu ukisoma habari za Kain, Mungu alimwambia Kain kwamba dhambi iko mlangoni inabisha. Maana yake iko mlangoni, umepewa alert kwamba Kaini, unavyojisikia hivi ni kweli haujamuua ndugu yako, lakini kuna dhambi inabisha hodi. Lakini wewe Kaini inakupasa uishinde. Maana yake hivi viashiria viwili tulivyoviona, Ni vitu ambavyo vikianza kuja kwenye maisha yako, lazima ufike mahali usimame kwanza na ujue hapa ni eneo ambalo ninajaribiwa muda sio mrefu. Ninapita kwenye jaribu, ninapita kwenye temptation. Kuna jaribu liko mbele yangu. Mbona zamani nilikuwa nina uhakika sana kuhusu kazi, lakini siku hizi ninajiuliza kuhusu kazi sana. Yamkini kuna jaribu la uwizi liko hapo mbele, kuna hela naweza nikajaribiwa niibe. Na mara nyingi sana shetani anapoleta hicho kiashiria cha pili cha kudoubt mpango wa Mungu, anatumiaga mazingira ya kumuonyesha mtu hali yake ya siku hiyo au hali yake ya kipindi hicho, na kumuuliza mtu, inawezekanaje huu ni mpango wa Mungu alafu leo hali yako iko hivi? Katika mtu ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuhubiri ni shetani. Shetani naye ana mahubiri yake mazuri, anaweza akakuhubiria ndani. Baba anasemaga yule, wanasemaga other preachers. Tunasikiaga msemo wa baba anawaita other preachers. Maanake shetani anaweza akahubiri ndani yako na kukuonyesha vizuri ya kwamba huo mpango wa Mungu usingewezekana kupita kwenye mabonde kama haya. Angeweza kukuhubiria na kukuelewesha kabisa, Mungu alikuambia wewe utakuwa giant, lakini sio kwa mpango huu hapa. This is not the will of God. Kwa nini sasa hivi niko chini, niko rock bottom, wakati niliambiwa nitakaa juu ya kilele cha mlima? Ukiona una doubt, jaribu. Lakini ukisoma kwenye Biblia, mstari ambao tunaupenda na tunaofahamu, Biblia katika Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema, tazama ninayajua mawazo ninayowawazia. Anasema maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Alafu anasema ni mawazo ya amani au ni mawazo ya mafanikio. Inapotajwa amani inamaanisha mafanikio, wala si ya mabaya. Alafu pale mwisho anasema kipengele kizuri, anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mwambie jirani yako, siku zenu za mwisho. Anasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake mpango wa Mungu katika sifa mojawapo ulionao ni kwamba siku zake za mwisho kuna tumaini. Mpango wa Mungu hauhakikishii kwamba siku zake za mwanzo na za katikati zina tumaini. Mpango wa Mungu unahakikishia kwamba mwisho wake lazima there is hope. There is, Biblia ya Kiingereza inasema a future. Maana yake Mungu mpango wake kwamba future yake is bright. Sasa shetani anachojaribugi watu ni anatengeneza mazingira katika mazingira yao ya sasa wadoubt mpango wa Mungu based on the present. Akati Biblia inasema ninawapa tumaini siku zenu za mwisho. Mungu amenituma nikwambie, ni kweli leo hauoni tumaini kwenye huo mpango, lakini usiuache mpaka ufike mwisho wake ndio utaona tumaini. As long as haujaona tumaini, maanake huo mpango haujaisha. Maanake Mungu bado hajamalizana na wewe. As long as haujaona tumaini, maanake bado mwisho wangu haujafika. Usiruhusu shetani akufanye uone mashaka sana kwamba huu mpango mbona leo sioni tumaini. Mwambie kesho yangu bado haijafika, bado mwisho wangu haujafika. Maana yake hauwezi ukanijaribu ni uache huu mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Sasa mara nyingi sana tuna quit kabla hatujafika zile siku zetu za mwisho. Hatujafika pale mwisho kwenye tumaini. Na Mungu ameweka hivyo ili wale watu watakaoshinda hilo jaribu ndio waone tumaini kule mwisho. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba ufike mwisho wa huo mpango Mungu aliokupa. Nasema ni maombi yangu kwa Mungu ufike mwisho wa huo mpango Mungu aliokupa. Hakuna kuishia njiani. Mwambie jirani yako hakuna kuishia njiani. Mwambie hakuna kuishia njiani. Mwambie hata shetani akiniuliza maswali mengi, mimi nitamjibu bado mwisho wangu haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekupa hivyo viashiria vikubwa viwili. Ukiangalia hivyo viwili, watu wote ambao wamepita kwenye majaribu, hivyo vitu vimeanza kujiulizia ndani yao. Wameanza kujiuliza sana. Maanake kama wangegundua haya ni majaribu, ingekuwa ni rahisi kwenda mbele za Mungu na kumsihi awatie nguvu. Biblia inasema katika kila jaribu Mungu anaweka mlango.
Anasema hata tujaribiwe kupita tuwezavyo, bali katika kila jaribu anaweka nini? Mlango. Maanake hii milango anayoweka kwenye kila jaribu ndio mbinu za sisi kuweza kuvuka na kuyashinda yale majaribu. Maanake kama unaona unajaribiwa kwenye biashara yako, unajaribiwa kwenye ndoa yako, kuna mlango wa wewe kushinda hilo jaribu na kutoka ukiwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri sana kila wakati tunapoona, nimekupa hivyo viashiria vikubwa viwili vya kwanza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza, tuomba tusome kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa pili na watatu. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa pili na watatu.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake Biblia inatutia moyo kwamba tunapopita kwenye haya majaribu, tusijione kwamba sisi ni losers, tusijione kwamba sisi hatupendwi na Mungu, tusijione kwamba sisi tuna bahati mbaya, bali tuhesabu kwamba ni furaha. Kwa sababu kabla ya kupiga hatua yoyote lazima jaribu litangulie. Ukifaulu hilo jaribu ndio unaweza ukapiga hatua nyingine kwenye maisha. Na tutaangalia kwenye Biblia kwamba watu wote kabla ya Mungu kuwapeleka hatua nyingine aliwapitisha kwenye jaribu kwanza. Kwa hiyo ukiona unapita kwenye majaribu, ndani yako uwe na furaha na uwe na mategemeo kwamba kuna hatua nyingine mpya Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Uwe na mategemeo kwamba kuna season nyingine ya maisha. Kwa sababu kabla ya kuingia season mpya lazima uwe tested. Na Mungu anakutesti vitu viwili, kama ile season uliyopita umejifunza vizuri, lakini pia kama uko tayari kuingia kwenye hiyo season nyingine. Kwa ndo maana anaruhusu shetani akujaribu. Anaruhusu shetani ajaribu maeneo mbalimbali ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusogee mbele tuangalie juu ya makundi makuu ya majaribu au aina kuu za majaribu. Makundi makuu ya majaribu. Tumeshaona viashiria, lakini sasa nataka tuangalie makundi makuu ambayo hayo makundi ukiangalia jaribu lako na jaribu la jirani yako, inawezekana majaribu ni tofauti kabisa. Wewe umejaribiwa kivingine na yeye kajaribiwa kivingine, lakini ukiangalia yako kwenye kundi moja. Ukiangalia jaribu uliojaribiwa wewe na jaribu alilojaribiwa jirani yako, mkielezewa unajua ni story tofauti, lakini ukiangalia kwa undani unajua nyuma yake kuna kitu kinachofanana kilikuwa kinajaribiwa. Makundi makuu au aina kuu za majaribu. Nikakwambia ukiangalia jaribu lako na la jirani yako, mnaweza mkawa mnajaribiwa kwenye maeneo tofauti. Labda nikupe mfano. Inawezekana kuna mtu ni director wa kampuni na kuna mtu mwingine kwenye kampuni hilo hilo, labda yeye anafanya ni HR labda, au ni accountant wa kampuni hilo. Pamoja na kwamba vyeo vyao ni tofauti, lakini wanaweza wakajaribiwa katika majaribu mawili tofauti, lakini yote yako kwenye kundi moja. Labda wote wanaweza wakajaribiwa, wanajaribiwa kwenye eneo la hela. Kiwango cha hela atakachojaribiwa director ni tofauti na kiwango cha hela atakachojaribiwa yule accountant. Lakini vyote viwili vinafanana, wote wamejaribiwa kwenye kipengele kinachofanana. Maana yake unawezekana unamwangalia mtu mwingine yuko tofauti. Majaribu mnaopitia yanaweza yakawa yako tofauti, lakini kundi linafanana. Na hilo kundi linafanana, maana yake kama ukishindwa kuvuka hapa kwa udogo, hata kwa ukubwa. Ndio maana Biblia inasema asiyekuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa hawezi kuwa mwaminifu. Maana yake ni viwango ni tofauti, lakini kundi ni lile kundi la uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nataka tuingie kwenye Biblia. Hapa ndo somo letu linaanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako njoo karibu darasani. Nataka tuingie kwenye Biblia tuone makundi kadhaa. Na utakapokuwa unanisikiliza utakuwa unajua, hey, labda hapa ninajaribiwa kwenye eneo hili. Hili ndo jaribu langu. Liko kwenye kundi hili ndo jaribu langu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukitaka kujifunza haya makundi ya majaribu, lazima tuingie kwenye Biblia na tuone namna wengine walivyojaribiwa. Tuangalie mifano halisi ya namna ambavyo wenzetu walijaribiwa. Na huyu ambaye tutamwangalia leo sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumwangalia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia namna ambavyo Yesu alipita kwenye majaribu. Tutaangalia na tutaona kwenye Biblia kwamba kama ambavyo Yesu alipita kwenye majaribu, na sisi tunapita kwenye majaribu yale yale. Yeye alijaribiwa kwa aina ya tofauti, sisi tunajaribiwa kwa aina nyingine, lakini makundi ni yale yale, yanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 15.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza juu ya huyu kuhani ambaye huyu kuhani ni Yesu Kristo. Biblia inasema huyu kuhani anaweza kutuchukulia sisi katika udhaifu wetu. Lakini pia inasema sifa moja ya huyu kuhani, anasema yeye alijaribiwa sawasawa na sisi. Sema sawasawa na sisi. Alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Maanake jambo lolote tunalojaribiwa leo, Yesu na yeye alijaribiwa hivyo hivyo. Anasema alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Maanake tukitaka kujua majaribu ambayo sisi tutajaribiwa, tuangalie Yesu, yeye alijaribiwaje. Maana yake kama Ibilisi alimjaribu Yesu, maana yake njia zile zile au makundi yale yale ya majaribu ndio hayo hayo anayaleta kwenye maisha yetu. Kwa sababu sisi na Yesu kwenye kipengele cha majaribu tunajaribiwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaingia kwenye Biblia tusome namna ambavyo Yesu alijaribiwa. Na ukiangalia maisha ya Yesu, Biblia inasema Yesu alifunga kwa siku 40. Alikaa nyikani akafunga kwa muda mrefu. Kabla Yesu hajaanza huduma, alifunga kwa siku 40 kwa muda mrefu. Baada ya kumaliza mfungo, Biblia inasema shetani akaja akamjaribu. Na hichi ni kipindi ambacho Yesu ndo alikuwa anataka kuanza huduma. Kumbuka tulishasema kabla ya kuingia kwenye season nyingine lazima ufanyeje? Lazima upitie kwenye majaribu. Maanake Yesu kabla ya kuingia kwenye season yeye kuanza huduma alifunga siku 40. Ni watu wengi sisi kama Wakristo kabla ya kuanza jambo lolote tunaombaga sana, ni sahihi. Tunaomba sana na kuliweka hilo jambo kwa Mungu. Lakini tunasahaugi kwamba kabla ya kuanza hilo jambo lingine sio tu maombi yatakuja, bali hata na jaribu litakuja kabla ya kuingia hiyo season nyingine. Na hiyo ndio itakupa jibu kwa nini watu wengi sana kabla ya kuingia season tunaombaga sana, alafu hizo season hatuingii. Tunaomba sana kabla ya kuingia season nyingine. Unajua kabisa ni season yangu ya kuingia sehemu fulani. Unaomba sana na unajua umeomba vya kutosha, lakini unajiuliza kwa nini season hii mpya siingii. Yamkini baada ya kuomba kuna jaribu lilikuja baada ya wewe kuomba, akati pale unafunga lilikuja jaribu, ukashindwa kulivuka. Ulivyoshindwa kulivuka maana yake ukashindwa kuqualify kuingia ile season nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Kwa tutaangalia namna ambavyo Yesu alipokuwa anaingia season nyingine baada ya kufunga na kuomba, mshtaki wake au Ibilisi alipokuja kumjaribu, nini kilitokea kwenye maisha ya Yesu? Tutasoma mistari miwili, Mathayo mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua yamkini mstari tumeshausoma sana, lakini nakusihi pia kuna kitu kingine Roho Mtakatifu ataenda kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mathayo mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Maanake ilikuwa ni mpango wa Mungu apandishwe mpaka nyikani akajaribiwe na Ibilisi. Biblia inasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Sasa Biblia inasema mstari wa 3, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa kupitia mistari miwili ndo tutaenda kupata makundi kama matatu au aina kama tatu za majaribu kupitia hii mistari miwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi aina ukiziangalia hata wewe unapita kwenye aina hizo hizo. Kesi ni tofauti lakini ni aina hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu aina la kwanza, kujaribiwa kuhusiana na njaa ulionayo, au jaribu linalotokana na njaa ulionayo. Hilo ndio kundi la kwanza la majaribu. Jaribu linalotokana na njaa ulionayo. Biblia inasema baada ya Yesu kufunga, Yesu akaona njaa. Manake alipokuwa amepita kwenye ule mfungo wa siku 40, pamoja na kwamba Yesu alikuwa anaomba, lakini mwili wake ulikuwa una mahitaji ya chakula. Na kutokana na kwamba mwili wake ulikosa chakula, mwili wake ukasikia njaa. Sasa Biblia inasema shetani alipoiona ile njaa au alipoona Yesu ana njaa, akatengeneza aina ya jaribu ambalo litamfanya Yesu ajiulize sana, kwa nini nina njaa? Lilikuwa linamfanya Yesu ajiulize sana kwa habari ya ile njaa alionayo. Lakini ili jaribu ambalo shetani alimtengenezea Yesu lilikuwa linamfungua sana Yesu macho kuhusiana na ile njaa alionayo. Haujawahi kuona? Inawezekana labda hata kama umefunga au una njaa kidogo, ukimwona mtu anakula chakula, so unajua kuna feeling fulani unaipata, eh? Ulikuwa hauna hata wazo la chakula, lakini ukimwona mtu anakula chakula sehemu fulani, kuna namna unaanza kukumbuka namna wewe ulivyo na njaa. Sasa shetani alichokuwa anakifanya kwa Yesu ni kumagnify ile njaa Yesu aliyokuwa nayo kwa kuanza kumpa mawazo ya vyakula. Kwa sababu sio kwamba Yesu alimwambia shetani nina njaa, lakini shetani ndo alianza kumsemesha Yesu zaidi ya kwamba Yesu, ukijiangalia vizuri wewe una njaa. Yaani tusidanganyane, wewe unajua na mimi ninajua kwamba wewe Yesu una njaa. Maana yake shetani alikuwa anatumia ile njia ya njaa kama lango la kupitisha jaribu lake. Na hizo njaa ukiangalia kwenye maisha yako ya kawaida ni zaidi ya zile njaa za chakula. Shetani anaweza akatengeneza mazingira ukaona namna ulivyo na njaa kwenye biashara yako. Ukaona namna ambavyo biashara yako kwa muda mrefu ina njaa, haujapata wateja. Namna ambavyo ndoa yako ina njaa kwa muda mrefu, hakuna furaha. Na shetani ataanza kukuuliza yale yale maswali ya mwanzo. Kama Mungu anakupenda, kwa nini uwe na njaa? Na ataanza kukuuliza tena, kama huu ni mpango wa Mungu, kwa nini uwe na hiyo njaa? Maana yake angalia sana, hii njaa ulionayo yamkini inatakiwa utoke kwenye huu mpango. Kwa hiyo kitu kinachotokea pale, mtu anajaribiwaga kwamba anaweza kufanya maamuzi ya aina gani akiwa na njaa. Muulize jirani yako, ukiwa na njaa unafanya maamuzi ya aina gani? Ni maamuzi ya aina gani umeyafanya ukiwa na njaa? Ulikuwa na njaa ya kupata hiyo kazi, Ukafanya maamuzi ya aina gani? Nakumbuka hii njaa imetokana baada ya kufunga na kuomba. Yesu alifunga na kuomba afu akaona njaa. Manake na wewe unaweza ukafunga na kuomba, ukamtafuta Mungu, ukatafuta kila kitu kinachomhusu Mungu, alafu ukashangaa biashara yako ikapata njaa. Ukafunga na kuomba, ukaja na kanisani, ukatoa kila aina ya sadaka, alafu ukashangaa kazi yako ikapata njaa. Shetani anaangalia sana na analenga maamuzi unayoyafanya ukiwa na njaa. Mara nyingi sana maamuzi yanayofanyika akiwa na njaa ni kama yaliyomtokea Yakobo kwenye Biblia. Biblia inasema Yakobo alikuwa na njaa sana, akaenda akamwona ndugu yake Esau ana chakula. Esau akamwambia, je, unataka hicho chakula kwa gharama yote? Akasema, kwa gharama yote nipe hicho chakula. Esau akamwambia, hata uzaliwa wako wa kwanza utanipa? Yakobo akasema, chukua hata uzaliwa wangu wa kwanza, lakini nipe tu chakula cha kunishibisha njaa yangu. Kuna watu na sisi yamkini tumekuwa kama Yakobo. Tumepita kwenye njaa fulani, shetani ametutrick. Shetani akatutrick tuweze kushibisha njaa yetu kwa vitu ambavyo havidumu. Shetani akiishibisha njaa yako, lazima ujue hiyo shibe yako haiwezi kudumu. Hiyo shibe ambayo shetani atakupa kwa ajili ya kushibisha njaa yako haitadumu, lakini itatengeneza mazingira ya njaa zaidi kwenye maisha yako. Tutaangalia kwenye Biblia. Kwa hiyo kundi la kwanza la majaribu ni jaribu linalotokana na njaa ya huyo mtu au linalotokana na upungufu wa vitu vya huyo mtu. Inawezekana unaangalia wewe labda unatafuta hela fulani, alafu likatokea dili ofisini kwako. Wewe kweli una njaa ya hela. Na ukiwauliza watu wote kabla, kuna watu walikuwa naongea nao, walikuwa wanaeleza namna ambavyo walifukuzwa kazi muda mfupi sana kabla ya wao kupata promotion. Na ni kwa sababu muda mfupi kabla ya majina yao kutangazwa, kuna dili fulani la hela lilikuja katikati. Kuna kuta lile dili lilivyokuja, yule mtu akasema ngoja niibe hii hela. Alivyoiba ile hela, akajikuta hata ile promotion akaikosa. Kwa lazima tuwe makini sana na kile kitu shetani anachotuletea tunapokuwa na njaa. Unapokuwa na upungufu kwenye eneo lolote, hilo ni jaribu. Wewe unaona upungufu, shetani anaona jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona nimepungukiwa kazi, shetani anaona hii ndo muda wangu wa kumjaribu huyu mtu na kumtoa kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la pili la jaribu au la majaribu ni jaribu linalohusiana na mamlaka alionayo mtu. Jaribu linalotokana au linalohusiana na mamlaka alionayo mtu. Shetani kila wakati atakutengenezea mazingira ya wewe kujiuliza juu ya uhusiano wa kitu Mungu alichokusemesha na mamlaka ulionayo. Shetani atakutengenezea mazingira ya wewe kutest the authority that you have. Ndio maana Biblia inasema hivi, mjaribu akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru, manake tumia amri kwamba mawe haya yawe mikate. Shetani alikuwa anajaribu kumtest Yesu juu ya mamlaka alionayo. Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, tumia mamlaka yako. Tumia haya mamlaka. Katika kitu ambacho shetani mara zote anakiona, mtu yoyote anapopewa mamlaka, wakati wewe unaona yale ni mamlaka, shetani anaona hicho ni chanzo kikubwa sana cha jaribu. Ni eneo kubwa sana ninaloweza nikalitumia kumjaribu huyu mtu na kumtoa kwenye kusudi Mungu alilomwekea. Na tukiangalia mamlaka yamegawana kwenye maeneo makubwa mawili. Kuna mamlaka ya kiroho na mamlaka ya kimwili. Kuna mamlaka ya kiroho kabisa, haya ambayo tunatumia katika ulimwengu wa kiroho, na kuna mengine mamlaka katika ulimwengu wa mwili. Sasa shetani ameingia kwenye maisha ya watu, anatumia mamlaka zote kama vyanzo vya majaribu.
Ndio maana shetani anaweza akaingia mpaka kanisani na akaingia mpaka kwenye mfumo wako wa maombi, akakutengenezea mazingira utumie mamlaka ulionayo ndani ya Yesu, lakini kufanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Shetani anaweza akakutengenezea mazingira ya kwamba wewe as long as umeokoka, so unajua kuomba, ndio. Sasa cha kufanya, njoo. Si kuna bosi wako anakusumbua sana, ndio. Sasa hebu tumia mamlaka yako umtoe kwenye hicho kiti. Wewe si umekuwa ukitaka promotion kila wakati, ndio. Na wewe si unajua ni mwana wa Mungu na una uwezo wa kimungu, ndio. Sasa hebu tumia mamlaka yako umtoe bosi wako kwenye hicho kiti, alafu utakaa wewe. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia nikiusomaga na ufurahigi sana, anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, alafu anafanyaje? Anamketisha pamoja na nani? Sisi Wakristo tunaombaga tofauti sana. Sisi tunatamanigi tuinuliwe kutoka mavumbini, alafu tukifika pale kwenye wakuu tuwatoe wakuu wote tubaki sisi wenyewe. Wakati Biblia inasema humketisha pamoja na wakuu, maana yake utakaa na wakuu wenzako wengi. Maana yake sio the will of God mpaka mtu atoke kwenye hicho kiti ndio wewe ukae. Anaweza akakutengenezea kiti chako. Sasa kumbuka, hiyo ni vita ya mamlaka. Kama una mamlaka, amuru kitu fulani. Shetani anaweza akakutengenezea hilo jaribu. Na hilo ni jaribu ambalo sisi kama Wakristo hatulionagi. Ndio maana tumeenda tunamuomba Mungu maombi mengi sana hayajibiwi. Na sio tu hayajibiwi, lakini Mungu anaona ufahamu wetu au nia zetu za ndani. Kuna Wakristo tunatumiaga maombi kama njia ya kuonyesha nia zetu za ndani zilivyo mbaya. Shetani akitaka kukuexpose mbele za Mungu, atakuja kukutumia maombi yako. Atamwambia Mungu, muangalie huyu mwanao, namna ambavyo anawaua watu kwenye maombi. Yaani huyu jirani yake amemkosea kidogo, namna ambavyo ameenda kumzungukia Yeriko mara 7. Sasa huyu mtu kweli huyu ana nia nzuri kweli? Hayo mamlaka ulionayo ndani ya Kristo unayatumiaje? Hakikisha unayatumia hayo mamlaka sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha hayo mamlaka unayatumia sawa sawa na neno la Mungu. Kuna watu wengi sana tunatumia mamlaka tulionayo ndani ya Kristo kama chanzo cha kuwajaji wenzetu ambao hawako na Kristo. Kwa mfano, shetani anaweza akakuelewesha na akakuaminisha ndani yako namna ambavyo wewe unayeomba kila siku una deserve sana kupata promotion kuliko mwenzako. Una deserve sana biashara yako kukua. Akaiweka hiyo fikra. Muulize jirani yako, unamuelewa mtumishi? Muulize tena, unamuelewa? Kuna jirani mmoja hajaulizwa mpaka aulizwe. Muulize tena, unamuelewa? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mamlaka tulionayo yanaweza yakatengenezewa kama chanzo cha jaribu. Na kumbuka, jaribu linakuja kabla ya sisi kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine. Mamlaka ulionayo yanaweza yakatumika kupima maturity yako ndani ya Kristo. Ni jaribu hilo la kupima maturity ulionayo. Kwa ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu atusaidie tunapozidi ku-exercise authority ndani ya Mungu, tunapozidi kutembea na nguvu za Mungu, tunapozidi kutamani kushirikiana na Roho Mtakatifu, atupe hekima shetani asije akayatumia yale mamlaka kama chanzo cha kutujaribu. Biblia inasema, akamwambia Yesu, amuru mawe haya yawe mkate. Ni vitu vingapi ambavyo shetani amekuambia uviamuru kwenye maisha yako? Vitu vingapi shetani amekuambia fanya hivi, amuru hichi kwa mamlaka ulionayo, amuru. Na mara nyingi tukiviamuru hivyo vitu visipotokea, Shetani anatutengenezea mtego wa pili. Anaanza kutuambia kwamba sisi Mungu hatupendi. Kumbuka vile viashiria vya kwanza. Mungu hatupendi, mpango wake sio sahihi. Ukitumia hayo mamlaka ulionayo yasipoweki, shetani anazidi kukukumbusha pale mwanzo kwamba sasa unaona nilikwambia. Kama Mungu alingekuwa anakupenda, ungemwambia huyu bosi wako atoke kwenye hiyo nafasi, angetoka na wewe leo ungekuwa umekaa. Sasa kutokana na kwamba hajatoka, Mungu hakupendi, tumwache huyu Mungu. Ili kanisa unalosali sio sahihi, ama twende kwenye kanisa lingine. Kuna kanisa ambalo ukiomba tu kidogo watu wanatoka kwenye viti vyote, unabaki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jaribu la pili ni hilo mamlaka ulionayo. Sasa kwenye ulimwengu wa kimwili pia kuna mamlaka ambayo nao ni mtego ambao shetani anautumia. Huo sitaingia sana ndani kwa sababu yamkini unauelewa namna ambavyo unaweza ukapata mamlaka kuongoza kitu chochote. Lakini kumbe wewe ukiona ni mamlaka unakuwa kiongozi, kumbe nyuma yake kuna jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nimetaka tu focus kwenye namna ambavyo mamlaka ya kiroho yanaweza yakatumika kama mtego. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kundi la tatu. Tutapita kwenye makundi matatu alafu tutaenda kuomba. Kundi la tatu, majaribu yanayotokana na ujuzi wako wa neno la Mungu. Kundi la tatu la majaribu ni majaribu yanayotokana na ujuzi wako. Unajua neno la Mungu kwa kiasi gani? Majaribu yanayotokana na namna unavyolijua neno la Mungu. Hayo ni majaribu ambayo sisi kama Wakristo tunayapitia sana. Na hii ngazi ya ujuzi wa neno la Mungu ni tofauti, kuna tofauti kati ya kujua neno la Mungu na kujua tafsiri ya neno la Mungu. Kwa haya ni makundi tofauti mawili. Kundi la kwanza ni wewe kulijua tu hilo neno, ili neno lipo. Kundi lingine ambalo tutaangalia wakati mwingine ni kujua tafsiri ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaangalia juu ya jaribu linalotokana na ujuzi wa neno la Mungu. Tukisoma hicho kitabu cha Mathayo mlango wa 4, nisomee mstari wa 2 na wa 3 tena. Warumi 4 mstari wa 2 na wa 3. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 2 na wa 3.
Mathayo 4 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatueleza namna ambavyo Yesu alipofunga, nimeshakuelezea, akaona njaa. Mjaribu akaja akamwambia, amuru mawe haya yawe mkate. Sasa wakati nasoma hapa, Roho Mtakatifu akawa anasema sana ndani yangu. Ni kwa nini shetani, pamoja na kwamba alikuwa anajua Yesu ana njaa, kwa nini shetani alienda specifically na kumwambia amuru mawe yawe mkate? Kwa nini shetani akusema amuru mawe yawe nyama alafu ule ushibe? So unajua unaweza ukala nyama ukashiba, si ndio? Kwa nini shetani alihakikisha anasema amuru mawe yawe chakula? Na angeza akasema okay, amuru mawe yawe chakula ule. Lakini shetani akawa very specific, akasema amuru mawe yawe mkate. Kama lengo la shetani lilikuwa ni kumpima Yesu kwenye njaa tu au kumpima Yesu kwenye mamlaka alionayo tu, angeweza akamwambia amuru jiwe liwe chakula ule. Lakini shetani alijua kuna ngazi nyingine ya majaribu. Lazima nimjaribu Yesu majaribu mengi hapa ndani ya huu mstari mmoja. Lazima nimwambie amuru mawe yawe mkate. Na shetani alikuwa anamwambia hivi Yesu specifically mkate, kwa sababu alikuwa anajua Mungu alishazungumzia specifically kuhusu mkate kwenye neno lake.
Mungu hakuwahi kuzungumzia kuhusu nyama au namna ambavyo nyama inaweza ikatumika kufanya kitu kibaya, hapana. Lakini Mungu alishazungumza specifically juu ya uhusiano kati ya mkate na chakula. Hakuzungumza juu ya uhusiano kati ya nyama na chakula kwa namna hiyo. Kwa kipindi Ibilisi anamwambia amuru mawe yawe mkate, alikuwa analenga sana kwenye lile neno mkate. Na alikuwa anapima sana Yesu huyu anayejiita mwana wa Mungu ana ujuzi gani kuhusu mkate na uhusiano wake na neno la Mungu? Ana ujuzi gani wa neno la Mungu kwenye kipengele cha mkate? Ndio maana hakumwambia amuru jiwe liwe chakula. Akamwambia amuru jiwe liwe mkate. Na alikuwa anajua kwamba kama Yesu akivuka kwenye hili jaribu, lazima awe anajua Mungu amesemesha nini mkate kwenye Biblia. Ndio maana Yesu alipovuka ule mstari wa 4, Mathayo 4 mstari wa 4, Biblia inasema naye akajibu akasema imeandikwa. Mwambie jirani yako imeandikwa. Yesu mwenyewe alikuwa anajua hii ni vita ya kimaandiko. Alikuwa anajua hapa ninakuwa tested. Hichi ninachokifanya ambacho ninasikia njaa, hichi ninachokifanya ambacho ninajiona nina mamlaka, nina ujuzi kiasi gani kwenye neno la Mungu specifically kwenye ile eneo. Ndio maana akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Unaona lile neno mkate, hawakusema mtu hataishi kwa chakula tu. Alisema specifically kwamba mtu hataishi kwa mkate. Ndio maana Ibilisi ilibidi amuulize Yesu habari za mkate. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunajaribiwa navyo kwenye maisha yetu. Ukiviangalia vizuri, kuna neno la Mungu linalozungumzia hicho kitu ambacho wewe unajaribiwa. Na kila wakati kabla ya kuingia msimu mwingine, Mungu anamruhusu shetani akujaribu una ujuzi gani wa neno la Mungu kwenye hiyo field ambayo wewe unataka kuvuka. Chochote lazima neno la Mungu limezungumza. Wewe unaweza ukawa unasema hii kazi yangu ya uhasibu neno la Mungu halijazungumza. Hapana. Lazima ujue kuna ujuzi fulani hauna juu ya namna neno la Mungu linavyozungumzia uhasibu wako, juu ya namna neno la Mungu linavyozungumzia udaktari au linavyozungumzia biashara. Kwa sababu shetani kila wakati atakuwa anaweka vipengele. Na ndio maana kila wakati umekuwa ukijiuliza sana, hivi hichi kitu ni dhambi au sio dhambi? Ushaonaga unapita kwenye mazingira alafu unajiuliza hivi hichi kitu ni dhambi au sio dhambi? Maana yake kuna call ndani yako inajaribu kutamani kujua neno la Mungu linasema nini kwenye hilo jaribu unalopita. Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba kuna ujuzi wa neno la Mungu hauna, ndio maana wewe uko tayari kujisukuma na kusema hivi kufanya hichi kitu ni dhambi au sio dhambi, au kufanya hichi kitu ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Ukiona unajiuliza hivi, maana ni Roho Mtakatifu anakupa red light ndani kwamba kuna ujuzi fulani juu ya hii field, haujui neno la Mungu linasemaje. Sasa Biblia inasema Yesu akamwambia shetani, imeandikwa. Tamani sana kwenye eneo lolote unalopita ujue nini kimeandikwa kuhusu ile eneo. Nini kimeandikwa juu ya hizo changamoto unazozipitia. Kwa sababu shetani akiwa anakutest, atakutesti kwa vifungu kidogo kidogo. Shetani atakutesti kwa kifungu kidogo ili ajue kama wewe unakijua chote fully au chote kwa ujumla. Kwa mfano, kipindi ambacho shetani anamwambia Yesu amuru mawe haya yawe mkate, yeye shetani alikuwa anataka kumwonyesha Yesu njaa yake. Lakini natamani uone jibu la Yesu. Yesu akasema, mstari wa 4 akasema, mtu hataishi. Unaona neno la Mungu linazungumzia kuhusu mtu kuishi. Akati shetani anamwambia Yesu, geuza huu mkate, geuza ili jiwe liwe mkate ili ule njaa yako iishe. Yesu anazungumza kwenye level ya juu, level ya maisha. Anasema kuna kuishi.
Anasema kuna maisha hata baada ya mimi kula. Tamani unielewe sana hapa. Yesu alichokuwa anajaribu kumwambia shetani ya kwamba ninaweza nikala nikala nikashiba, lakini bado nisiwe na maisha. Ndio maana lazima ni focus kwenye maisha, nisifocus kwenye kula na kushiba. Akamwambia mtu hataishi, kwa sababu neno la Mungu haliishii kwenye mtu kula na kushiba, linaishia mtu ale ashibe alafu aishi. Ngoja tuangalie hiyo scripture, mstari wa mwisho ambao tunasoma, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Nataka tuone Yesu alipokuwa anasema imeandikwa, ilikuwa imeandikwa wapi? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 ule mstari wa 3.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, akatukweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ndo mstari ambao Yesu alikuwa amesema imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Sasa anasema mtu hataishi kwa mkate tu, maana mkate unahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema hataishi kwa mkate tu, maana yake kipengele cha kwanza cha maisha ya mtu lazima mkate uwepo. Ukisema una neno la Mungu tu lakini haujaweza kulihusianisha hilo neno la Mungu na mkate, maisha hayajakamilika. Lazima mkate uwepo, lakini huo mkate ukiwa haujatoka kwa Mungu hauwezi kukupa maisha. Sasa ona kitu, huu mstari nyuma yake ulivyokuwa. Biblia inasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba nitawapa chakula kipya. Akasema akakutweza akakuacha uone njaa. Aliwaacha wana wa Israeli waone njaa. Alafu akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua. Kuna umuhimu sana wa kuelewa hapa. Wana wa Israeli hawakujua ile mana na baba zao hawakujua ile mana. Baba zao walikuwa wanakula vyakula vingine vingi na walikuwa wanashiba sana. Walikuwa paka na masufuria ya nyama Misri, walikuwa wanashiba. Lakini tofauti ya baba zao na hawa wana wa Israeli ambao Mungu alikuwa anawaleta, wale baba zao pamoja na kula na kushiba hawakuwa na maisha. Maana yake walikuwa na maisha ambao ndani yake kuna utumwa, ambao huo utumwa mwisho wake ulikuwa unapelekea kwenye mauti. Maana yake walikuwa ukikutana nao wana mikate mingi lakini hawana maisha. Kama ambavyo unaweza kukutana na mtu leo ana hela nyingi, haujawahi kukutana na mtu ana hela nyingi, ana makampuni makubwa, lakini ukiangalia maisha yake hauyatamani. Haujawahi kukutana na huyo mtu ambaye ana vyakula vingi, amejenga majumba makubwa, lakini hana maisha. Sasa shetani anamjaribugi mwanadamu kwamba mwanadamu apate mikate mingi lakini asiwe na maisha, atoke kwenye ule mpango wa Mungu. Yesu akasema, mimi ninayajua maandiko, ninajua origin ya mkate. Ninajua kwamba mkate wowote nitakaochukua ambao nyuma yake hakuna neno la Mungu hauwezi ukanipa maisha. Sasa kuna watu kutokana na kutokuwa na huu ujuzi wa hilo neno, shetani amekuja kwenye maisha yao, amewaletea mawe mengi sana. Amewaletea mawe na hao watu wamekuwa wakitamani sana kuyageuza yawe mkate. Amekuletea jiwe na wewe kila siku unaligeuza linakuwa mkate na unakula. Lakini unashangaa kwa nini sina maisha? Amekuletea jiwe. Kuna mtu mwingine, imagine umeletewa jiwe alafu wewe unaligeuza linakuwa mme wako. Au unaletewa jiwe wewe unaligeuza linakuwa mke wako. Kwa sababu ulikuwa una njaa ya kupata ndoa. Shetani akaja akakuletea jiwe, akakwambia liamuru ili jiwe liwe mke wako. Si utapata ndoa, si utaoa au utaolewa.
Lakini maisha kwenye ile ndoa yatakuwaje? Ndio lile neno litatimia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Maana yake lazima kwenye huu mkate unaopata uunganike na neno. Sasa kama ulimruhusu shetani akakupa jiwe likawa mume wako, tutaenda kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikuwa unatafuta ndoa ukapewa jiwe, ligeuze liwe mke. Kwa sababu mkate ni kile kitu kinachoshibisha njaa. Lakini lazima ndani yako uwe na ujuzi wa hilo neno la Mungu, kujua huu mkate ambao labda ni ndoa, au mkate ambao ni mume au mke, au mkate ambao ni biashara, neno la Mungu linasemaje? Au neno la Mungu lililoko nyuma ya huu mkate ni neno gani, ili huu mkate uweze kunipa maisha. Na ndio maana kwa Mkristo sio kila kazi Mkristo ameumbiwa kuifanya. Kwa Mkristo sio kila kazi, sio kila biashara ambayo yamkini kila Mkristo ameumbiwa kuifanya. Unaweza kujikuta siku hizi unashangaa kuna Mkristo anafanya biashara ambayo hata wewe ukiangalia unasema mbona hii biashara haina Mungu ndani yake, lakini yeye anasema mimi ni Mkristo. Maana yake shetani alimletea jiwe na akamwambia amuru ili jiwe liwe mkate. Hilo lilikuwa ni jaribu lake ambalo akashindwa kuvuka, akajikuta amechukua ule mkate ambao nyuma yake hakuna neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi vipengele vitatu, tunajua Yesu alijaribiwa kwenye majaribu matatu, si ndio? Maana kuna majaribu mengine mawili hatujaangalia. Lakini kwenye hili jaribu la kwanza tumeona vipengele vikubwa vitatu ambavyo kila Mkristo na yeye anapitia huko huko. Kila Mkristo anapitia kujaribiwa na njaa alionayo. Kila Mkristo anajaribiwa na mamlaka alionayo. Kila Mkristo anajaribiwa na ujuzi wa hilo neno la Mungu alionalo. Sasa swali ambalo unatakiwa ujiulize, mimi hii situation ninayopita, ninajaribiwa kwenye engo gani? Au ni engo gani, ni kundi gani katika hapa ninapopita? Yamkini ninajaribiwa kwa vile nina njaa sana, ninatamani sana kuingia kwenye ndoa, nina njaa ya kuingia kwenye ndoa, kwa ndo nina hili jaribu sasa hivi. Yamkini sasa hivi ninajaribiwa ni kwa vile mimi nimejiona nimekuwa kiroho, kwa nina mamlaka sana. Jana niliomba mgonjwa akapona, juzi niliomba mchawi akafa. Kwa sasa ninajaribiwa sana mamlaka nilionayo. Au yamkini ninajaribiwa kwenye hili kundi la tatu, ambalo kwenye hichi ninachokifanya sijui neno la Mungu linasemaje, kiasi kwamba shetani anaweza akaniletea mawe na mimi nikaona kuna mkate. Katika kitu cha kuwa makini sana, msii sana Mungu, shetani asije akafungua macho yako ukaona kwenye hilo jiwe kuna mkate. Msii sana Mungu, shetani asifungue macho yako ukaona kwamba katikati ya hilo jiwe ninaweza nikapata mkate. Lazima umsii sana Mungu kwamba uweze kuvuka kwenye hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutapata nafasi ya kumsihi Mungu. Tumejifunza kwenye hayo maeneo matatu, lakini maeneo ambayo unaweza ukakaa ukarudia ukarudia ukaendelea kujiuliza maswali ndani yako, ukaendelea kujiuliza, hivi mimi nina njaa wapi? Hivi mimi mamlaka yangu ninayatumiaje? Kila siku nikija kuomba prayer point zangu zikoje? Yamkini kila ninapokuja kupeleka prayer point zangu ndo ninakuja kujisalimisha mbele za Mungu kwamba mimi bado sina maturity. Ninapokuja kupeleka prayer point zangu nakuja kujisalimisha mbele za Mungu kwamba bado mimi sija qualify kuingia phase nyingine. Kwa kwenye hayo maeneo matatu tutapata nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na haya natamani yawe ni maombi yako binafsi. Amen. Tutapata nafasi ya kumwomba Mungu. Eneo la kwanza tutamsihi sana, katikati ya njaa yoyote nilionayo nisitoke kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya njaa yoyote, sawa, bado sijapata kazi, sijapata ndoa, sijapata uzao, lakini nisitoke, ili jaribu lisinitoe kwenye mpango wa Mungu. Lakini prayer point ya pili, katikati ya mamlaka niliyopewa, mamlaka nilionayo ndani ya Kristo, nisitoke kwenye kusudi Mungu aliloniumbia kwenye maisha yangu. Lakini prayer point ya tatu, tutamsihi Mungu Atupe ujuzi wa neno lake na ujuzi wa kutofautisha kati ya mkate na jiwe. Ni mkate gani ambao ni wa kwetu na ni nini ambalo linakuja kama mkate kumbe ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Kwa tutapata nafasi ya kuomba hizo prayer point. Roho Mtakatifu anapoleta somo kama hili, yamkini wewe ndo unapita kwenye hilo jaribu sasa. Yamkini kesho ndo shetani alikuwa amepanga uanguke. Lakini as long as tuko mahali hapa, tutaenda kuyashinda haya majaribu kwa ushindi. Nasema tutaenda kuyashinda kwa ushindi. Hata kuwepo hata mmoja katikati yetu ambaye ataangushwa kwenye lile jaribu lililoko mbele yake. Bali wote tutaingia kwenye msimu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani usimame kwenye miguu yako, kwa miguu yako. Tutakuwa na hizo prayer point tatu kwa dakika 10. Hizo prayer point tatu. Nimesema prayer point ya kwanza, tutamsihi Mungu kama kuna njaa yoyote nilionayo maishani mwangu na shetani anaitumia hiyo njaa kunijaribu nitoke kwenye mpango wa Mungu, Mungu anisaidie nisitoke kwenye mpango wa Mungu. Lakini prayer point ya pili, mamlaka nilionayo kama Mkristo au ndani ya Kristo yasitumike kama mlango wa kunitoa kwenye kusudi la Mungu. Na prayer point ya tatu, ujuzi wa neno nilionao unisaidie kutofautisha kati ya mkate na jiwe linalokuja kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kumwabudu Mungu, tutamwambie afanye jambo jipya. Kwani tunamwambia afanye jambo jipya? Fanya hii wimbo uwe kama maombi yako. Maana yake kuna maeneo ambayo yamkini umekuwa ukianguka sana kwenye hayo maeneo. Mungu afanye jambo jipya. Yamkini umekuwa ukianguka sana kwenye njaa. Kila wakati njaa ndo inakuangusha. Kila wakati unaanguka kwa kutokana na njaa ulionayo. Mungu akafanye jambo jipya ili jaribu lisikuangushe tena. Labda ni mamlaka unayatumia vibaya. Mungu afanye jambo jipya. Labda umekuwa ukichukua mawe mengi sana na kuyafanya mikate kwenye maisha yako. Mungu afanye jambo jipya, alete mkate mpya ambao nyuma yake utakuwa una neno lake. Nyuma yake utakuwa na neno lake ili wewe uwe na maisha. Imetosha wewe kula mkate na kushiba tu, lakini hauna maisha. Lakini this is the time ambayo utakula huo mkate na kuwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ndo prayer point zetu tatu. Karibu tumwabudu Mungu.
Jambo jipya moyoni mwangu, Bwana umba jambo jipya moyoni mwangu, Bwana fanya jambo jipya
Yes, mwambie Mungu. Fanya huo wimbo kama maombi yako. Afanye jambo jipya pale ulipokuwa unaanguka kila siku.
moyoni mwangu, Bwana umba
Afanye jambo jipya ukavuke kwa ushindi. Lile jaribu lililokuwa linakuangusha kila wakati, ndani ya msimu huu usianguke tena.
jambo jipya
Usianguke tena.
moyoni mwangu Bwana.
Usianguke tena. Make it your prayer.
Sing with me. Bwana fanya
Yes. Si Bwana,
jambo jipya
wewe unaijua wapi kila wakati unaanguka. Wewe unajua namna ambavyo shetani anatumia njaa kukuangusha kila wakati.
moyoni
Kuna vitu unavyovifanya sio kwa kupenda kwako, bali ni kwa sababu ya ile njaa iliyoko nyuma yako.
mwangu, Bwana umba
Ni kwa sababu ya ile njaa iliyoko nyuma yako.
jambo jipya
Lakini jioni ya leo Mungu akafanye jambo jipya. Akafanye jambo jipya.
mwangu,
Akafanye jambo jipya.
Bwana, Bwana fanya
Yes. Si Bwana, si Bwana. Tamani hayo ni maombi yako. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi hiyo prayer point ya kwanza. I want you to make this very personal. Make it very personal. Kwa sababu wakati hapa naomba, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kuna watu wanatakiwa waingie new season.
Lakini wamekuwa wakianguka kwenye haya majaribu kila wakati. Wamekuwa wakianguka kila wakati. Wamekuwa wakimwomba Mungu awaingize new season, lakini haya majaribu yametumika kuangusha. This is your day, this is your day. Hebu msii Bwana, hicho kipengele cha kwanza. Yamkini kuna njaa ambao kila wakati imekaa kama mtego. Kila wakati imekaa kama mtego. Kampuni yako ingetakiwa isogee mbele, lakini njaa imekaa kama mtego. Shetani amekuletea hiyo njaa na amekupa mawazo yakaleta jaribu, na kila wakati umeshindwa kuvuka, umeshindwa kuvuka, umeshindwa kuvuka kwa sababu ya hiyo njaa ya muda mfupi, umeshindwa kuvuka. Hebu msii Mungu aliye hai akuvushe hapo, akuvushe hapo hilo jaribu linalotokana na njaa ulionayo. Ni kweli umekuwa ukingojea kwa muda mrefu, umekuwa ukingojea hilo kitu kwa muda mrefu, hicho kitu umekuwa ukingojea kwa muda mrefu kikatengeneza njaa ndani yako. Leo hii there is a grace ya wewe kuweza kuvuka hapo, kuweza kuvuka hapo sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hata katikati ya hiyo njaa bado mpango wa Mungu kwa ajili yako upo. Hata katikati ya hiyo njaa bado Mungu hajakuacha. There is a way out. There is a way out. Lazima upite kwenye hiyo njaa na utoke ukiwa na ushindi. Lazima upite na utoke ukiwa na ushindi. Shetani hawezi kutumia hiyo njaa kukutoa kwenye mpango wa Mungu. I want you to pray. I want you to pray. Wewe ndio unaijua ni wapi kwenye maisha yako kuna njaa sana na imekupelekea utake kufanya kitu nje na mapenzi ya Mungu, utake kufanya kitu nje ya kusudi la Mungu, utake kumwacha Mungu. Hebu msii Mungu jioni ya leo aweke nguvu ndani yako, aweke nguvu ndani yako. Kama Yesu alivuka, na yeye alikuwa na njaa lakini alivuka. What about you? Lazima na wewe uvuke. Ni kweli uchumi wako una njaa, lakini lazima uvuke. Hiyo njaa haiwezi kutumika na shetani. Ni kweli umetafuta promotion kwa muda mrefu, hiyo njaa ya kupata promotion haiwezi kutumika kutoa kwenye mpango wa Mungu. Somebody, haiwezi kutumika kutoa kwenye mpango wa Mungu. Hebu msii Mungu. Ni kweli una njaa ya kuingia kwenye ndoa, lakini haiwezi kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Haiwezi kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Hebu kataa jioni ya leo kutoka kwenye mpango wa Mungu kutokana na njaa ulionayo, kutokana na njaa ulionayo. Shetani asitumie hiyo kama chanzo cha kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Ni kweli una njaa, lakini katikati ya hiyo njaa bado utakaa na Mungu, bado utakaa na Mungu, kwa maana yeye ndio mwenye mkate wa uzima, ndio mwenye mkate wa uzima. Na baada ya kuvuka hapa utapata ule mkate aliokusudia kwa ajili yako, ambao unaenda kukupa maisha. Somebody, unaenda kukupa maisha, haukushibishi tu, bali unakupa maisha, unaenda kukupa maisha. Lakini lazima uvuke, lazima uvuke, lazima uvuke. Hebu msii Mungu, wewe ndio unaijua ni wapi unapita. Ukiangalia unataka kukata tamaa, unataka kukata tamaa kabisa, unataka kukata tamaa. Na ukiangalia kweli una njaa, kweli una njaa, kweli uchumi wako ni mbovu, kweli afya yako ni mbovu. Ukiangalia una njaa, una njaa. Hebu msii Mungu akutie nguvu jioni ya leo, akutie nguvu jioni ya leo, ili usiache hiyo njia ya Bwana, usiache hiyo njia ya Bwana, usiache hiyo njia ya Bwana. Iko njia ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yako. Usiache hiyo njia, usiache hiyo njia, ukatembee kwenye hiyo njia Mungu aliyoikusudia kwa ajili yako. I want you to pray, pray, pray. Anakusikia, anakusikia, anakusikia. Katikati ya hiyo njaa hautamwacha Mungu aliye hai. Katikati ya hiyo njaa mbingu ijue na ardhi ijue ya kwamba katikati ya hiyo njaa hautamwacha huyo Mungu aliye hai, hautaliacha hilo agano, hautamwacha Yesu. Hilo ni jaribu lako la muda mfupi. Unaingia kwenye season yako mpya, unaingia kwenye season yako mpya. Kama unaweza kustahimili njaa ya muda mfupi, ukiweza kustahimili njaa ya muda mfupi, unaingia season yako mpya. There is a new season for you. There is a new season for you. Lakini ukipita kwenye hiyo njaa, ukipita kwenye hiyo njaa, iko season mpya, uko msimu mpya, uko msimu mpya ambao Mungu amekuandalia. Lazima uvuke, lazima uvuke, lazima uvuke, lazima uvuke.
There is a new season for your life. Rapaterebaros, rapaketeredea, rapapaterebose, reketerede borosete, rapapa. There is a new season for your life. Lazima uingie hiyo season. Hii njaa haiwezi kukutoa. Hii njaa haiwezi kukutoa. Hii njaa haiwezi kukutoa. Rapate karabadeset rapapate. Kataa kutoka kwenye mpango wa Mungu, kutokana na njaa ulionayo, kutokana na hiyo njaa ya muda mfupi. Rapatereset karabadese rapapapa ropokote zeterebose rapapapa. Kuna watu as you pray, Mungu anakutia nguvu kupita kwenye hilo jaribu lililoko mbele yako, kupita kwenye hicho kizuizi kilichoko mbele yako, kupita kwenye hiyo vita iliyoko mbele yako. As you pray, Mungu anakutia nguvu. Utakuwa unashangaa katikati ya hii njaa, mbona ninapata nguvu tena? Katikati ya hii njaa, shetani aliona nguvu zangu zimeondoka, lakini mbona bado napata nguvu? Hata ninakumbuka neno la Mungu linasema nini? Mbona katikati ya hii njaa, wakati wengine wanakata tamaa, mimi bado ninasonga mbele, because there is a new season for my life. Uko wito, iko assignment ambayo Mungu ameniitia. Nitapita kwenye hii njaa ya muda mfupi ili ile assignment nikaifanye, ile assignment nikaifanye. There is assignment for your life. There is an assignment for your life. Shetani hawezi kukutoa hapo, hawezi kukutoa. Pray, pray, pray. Pray. Karabos. Tamani unisikilize kwa muda mfupi. Kwa kwenye hali hiyo ya maombi. Najua tulikuwa na prayer point ya pili na ya tatu, lakini Roho Mtakatifu anasema kuna watu wanatamani awavike nguvu mpya. Kuna watu wanatamani awavike nguvu mpya. Hapo ulipokuwa unapita, ni kweli kuna njaa kali, kuna njaa kali ambao unafika mahali unataka kuquit ule mpango wa Mungu. Unataka kuliacha lile kusudi la Mungu kutokana na ile njaa ulionayo. Mungu anaenda kukutia nguvu jioni ya leo. Wewe nyosha mikono yako juu. Mungu anaenda kukutia nguvu jioni ya leo. Roho Mtakatifu, Baba, unatujua wanao. Kuna watu ambao wamechoka, wanakaribia kukata tamaa, wanakaribia kuquit, lakini kumbe season yao iko karibu yao sana. Msimu wao mpya uko karibu yao sana. Na jioni ya leo unataka kuwatia hiyo nguvu mpya, ili katikati ya huo upinzani wapige hatua tena, wapige hatua tena. Roho Mtakatifu, hao walionyoosha mikono yao juu, mguse mmoja baada ya mwingine. Yes, mguse mmoja baada ya mwingine, mguse mmoja baada ya mwingine. Yule anayetaka kukata tamaa, yule anayejiuliza maswali kwa muda mrefu, Roho Mtakatifu anapita, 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 anakuvika nguvu mpya, anakuvika nguvu mpya. Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Iko nguvu mpya kwa ajili yako. Pokea, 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 pokea. Yes, the power of the Holy Ghost. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Yes, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Pale ulipokuwa unataka kukata tamaa, anakuvika nguvu mpya, anakuvika nguvu mpya. Yes, is the power of the Holy Ghost, is the power of the Holy Ghost, is the power, power, power. Yes, yes, yes. Kwenye hiyo mikono yako, kwenye hiyo mikono yako, Mungu anakutia nguvu mpya tena. Hiyo miguu yako uliokuwa huwezi kupiga hatua tena, unataka kuquit, the Holy Ghost is moving, is moving. Anapita, anapita. Rapapapa, rapate, rete, papa, power, power of the Holy Ghost, power, power, yes. Anakutia hiyo nguvu mpya. You will not quit. Hauta quit kabla ya msimu wako. Hauta quit, hauta quit. Rapapapa, hauta quit, hauta quit, hauta quit kabla hiyo season. Hauta quit. Yes. The Holy Ghost is moving. Wewe nyosha mikono yako juu.
Ulikuwa unataka kuquit, lakini msimu wako ulikuwa umekaribia. This is your season. Shetani alikuwa anataka kukutoa kwa hayo majaribu, alikuwa anataka kukutoa kwa hiyo njaa, kwa hiyo njaa, lakini jioni ya leo anakutia nguvu mpya. Mungu anakutia nguvu mpya. Utavuka, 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 utavuka somebody. Lazima uvuke, lazima uvuke, lazima uvuke, lazima uvuke, lazima uvuke. Yes. The Holy Ghost is moving. Bado kuna watu waliokusudia. Kuna mtu aliyemkusudia. Kuna mtu aliyekaribia kukata tamaa. Anasema huu mpango wa Mungu hauwezekaniki. Hii njia ya Mungu mbona ni ndefu sana. Nina njaa kali hapa katikati. Nina njaa kali hapa katikati. Mungu anakutia nguvu mpya. Anakutia nguvu mpya. You will not quit. You will not quit. You will not quit. Your new season is coming. Your new season is coming. Shetani hawezi kukutoa kwenye huo msimu wako mpya. Hawezi kukutoa. Hawezi kukutoa. Hawezi kukutoa. Hawezi kukutoa. Hawezi kukutoa. Lazima uvuke, lazima uvuke. Sema, Mungu uliye hai. Mungu uliye hai, ninatambua uko msimu mpya. Uko msimu mpya mbele ya maisha yangu, na ndiyo maana ninapita kwenye haya majaribu, ninapita kwenye haya majaribu, lakini ee Mungu uliye hai, utanisaidia. Nitavuka kwa ushindi, nitavuka kwa ushindi, nitavuka kwa ushindi, na nitaingia kwenye msimu mpya wa maisha yangu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unatenda, na nitavuka kwa ushindi. Pige Bwana Yesu makofi.